Hapo kesho kutakuwa na mchezo mwingine kati ya kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha KMC ambao hivi leo waweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Kubali kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa wakusanya ushuru wa manispaa ya Kinondoni timu ya KMC kwenye mchezo wa kirafiki uliofanyika katika uwanja wa Uhuru. Mwanamichezo mwenzetu Nasibu Mkomwa yeye ana taarifa zaidi kuhusiana na mchezo huo, kwani alikuwa pale katika uwanja wa Uhuru kufuatilia mtanange huo.
Mchezo wa kirafiki kati ya kikosi cha Young Africans dhidi ya kikosi cha KMC umemalizika kwa KMC kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kwenye uwanja huu wa Uhuru, huku mashabiki lukuki wakiwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanatazama mchezo wa hivi leo ambao ni mchezo wa kwanza tangu ligi kuu soka Tanzania bara isimame kupigwa katika uwanja huu wa Uhuru. Sasa mara baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Charles Boniface Mkwasa Master aliweza kuzungumzia jinsi mchezo ulivyokuwa, lakini pia na marekebisho ambayo anakwenda kuyafanya kabla hajakwenda kuwavaa kikosi cha Mwadui katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, tumepoteza, lakini nimekuwa ni vizuri kuweza kujua kwamba matatizo yetu yako wapi. Inawezekana maandalizi wenzetu wameanza mapema zaidi, ndio maana wameonekana kuwa aggressive kwa muda mrefu, lakini sisi tumefanya mazoezi at least kama siku 10 tu hivi, lakini tumeweza kujua matatizo yetu yako wapi na nafikiri tutafanyia kazi katika siku hizo baki tuweze kuwa vizuri zaidi.
Kocha mkuu wa kikosi cha KMC Haruna Hassani Harerimana naye pia akaeleza kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa hivi leo na wao kupelekea kuibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Inaonyesha kwamba mwendelezo wa programu ambayo tuko nayo ni kwamba inakwenda vizuri. Tukiangalia leo ni mechi ya tatu ya trial. Tumeanza na timu ya daraja la pili Lugalo, tumecheza na Transit Camp, na hivi tunacheza na Yanga. Manake muonekana mwendelezo ni mzuri, ni kwamba inatupa nafasi ya kuendelea kuitayarisha vizuri. Tunaangalia makosa ambayo wenyewe tumeona mechi ya leo, tutakosoa baada ya mechi ya kesho ya Simba. Manake kesho tunacheza na Simba, tutapata nafasi ya kukosoa Jumanne. Manake Jumatano tena tunacheza na Azam. Kwa hiyo hii inatusaidia kuangalia timu kiwango chenye tumefikia, nini turekebishe, na position yetu kwenye msimamo wa ligi bado haijawa nzuri. Kwa hiyo tunajaribu kuweka timu vizuri ili tuhakikishe tarehe 20 mechi ya Ruvu Shooting tuko vizuri.
Kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri ni jinsi gani ya kufahamu kama michezo itaendelea, lakini huku kama mashabiki wataweza kufuata utaratibu wa kuingia uwanjani, lakini pia na kunawa mikono na kutumia barakoa wakati mchezo unaendelea. Ninaye hapa katibu wa DRFA Msanifu Kondo ambaye yeye anaeleza kwa asilimia kubwa mashabiki waliojitokeza kwenye mchezo wa hivi leo waliweza kufuata zile taratibu ambazo zimetolewa na serikali za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 wakati michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea.
Sidhani wage kuna vitu vinafanyika kwa 100%. Mimi nasema tumefanikiwa kwa 80% mpaka 85, kuna 15 za changamoto. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni shuhuda kama mwandishi au mtangazaji, unaweza kujionea mwenyewe, especially upande wa jukwaa kubwa, jinsi watu walivyozingatia ushauri wa kuacha nafasi, kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono kwa maana kujikinga na hivyo virusi. Lakini vile vile hata kwenye mzunguko ambako kidogo kuna changamoto, sehemu kubwa sana wadau wa mpira walijitahidi sana kuachiana hiyo nafasi. Kwa hiyo tu kwanza nichukue fursa hii niwashukuru wadau wengi, wamejitahidi sana kuzingatia yale ambayo yametolewa kupitia semina, especially semina elekezi ambazo zinaendelea juu ya kujikinga na virusi hivi.
Kwenye uwanja huu huu wa Uhuru.
Mtanange huo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya KMC na ushindi huo wa magoli 3 kwa KMC, mabao ambayo yamefungwa na Sadala Lipangile dakika ya 31 ya mchezo, dakika ya 45 Charles Ilanfya akafunga goli la pili, na dakika ya 64 Hassan Kabunda kwa free kick akaifungia KMC goli la tatu. Mtanange ukaisha hivyo, mtanange ambao kwa ujumla wake Njenge tulikuwa tunauangalia pale, Yanga kimsingi ilikuwa imezidiwa karibu katika kila kitu
Kabisa kabisa kabisa. Na najaribu nikimsikiliza Mkwasa, kocha ambaye anaiongoza Yanga kwa sasa, nafikiri amezungumza wapinzani wao kuwa kama wameanza maandalizi kabla yao. Sasa nashindwa kidogo kuelewa kwa mantiki ipi, kwa sababu muda mwafaka wa timu kuruhusiwa kuanza mikusanyiko ile ya pamoja ulikuwa ni muda mmoja kwa timu zote.
Hakuna ambaye aliruhusiwa alafu mwingine akawa amezuiwa. Wote walikuwa wameruhusiwa kwa pamoja.
Mimi nikawa najiuliza au walikuwa wanajua wenzake wakati walikuwa wanaendelea na mazoezi
Wakati ambao ligi wakati mipango yote imesimama.
labda.
Pengine labda alikuwa labda pengine alikuwa anazungumza kwa mlengo huo, lakini mwisho wa siku ni kweli umezungumza Yanga kuzidiwa. Ni Yanga imeonekana kuwa ni timu ambayo kwa siku ya leo kwa kiasi kikubwa hata ile fitness ya mchezaji mmoja mmoja ilionekana kidogo ina mashaka. Ni wachezaji wachache ambao walikuwa wameonyesha dhahiri kwamba wako fiti, lakini nimeona KMC ambao kwanza fitness ya mtu mmoja mmoja ilikuwa iko juu na kila mmoja kaonyesha kwamba yuko vizuri, lakini pia hata yale matakwa ya kuyatafuta na matokeo katika huu mchezo, pamoja na kwamba ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, walionyesha dhahiri KMC kwamba ni timu ambayo ilikuwa inatamani kupata matokeo ili waendelee kupata confidence. Nimemsikia kocha hapo amesema kwamba walishacheza mechi mbili za kirafiki kabla ya hii mechi yao dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wameonyesha pia huo utofauti kwamba ni timu ambayo tayari imeshakuwa barabarani katika mipango yake. Kumbuka namna ambavyo walianza msimu ulikuwa mgumu sana kwao, lakini mwaka 2020 ulivyoingia mipango yao, mikakati yao ikawa inakwenda kukaa vizuri, mpaka ligi inakwenda kusimama. KMC nafikiri walishinda mechi 4 mfululizo katika ligi, baadaye ligi inaenda kusimama. Wamerudi leo hii wanaonekana kabisa wamerudi na kiu ile ile katika kutafuta matokeo, katika namna nzuri ya uchezaji. Kwa hiyo kiukweli kupitia mechi hii nafikiri kuna vitu vingi ambavyo mwalimu wa Young Africans amejifunza kupitia wachezaji wake, lakini KMC nadhani wao wamepata mahala pazuri zaidi pa kuanzia pengine kuliko Yanga. Yanga bado anaonekana kwamba kuna kazi ya ziada ya kuifanya ili kuhakikisha wanarejea kwenye ushindani.
Nikiangalia takwimu, shot on target Yanga ni 1, KMC wamepiga 5. Shot off target, mashuti ambayo ina maana ya kulenga lango, bado KMC wamepiga mengi 8 na Yanga wakipiga 3. Yani ukiangalia, yani KMC walikuwa hata wanaposhika mpira kuelekea kushambulia walikuwa ni hatari zaidi kuliko Yanga. Nilikuwa naangalia, yes.
Sasa nitaka kuambia kitu kwamba Yanga kwa ile unalolisema hizo takwimu za kwenye idara ya ushambuliaji, ukitazama Yanga hata namna ambavyo kabla ya wakati ligi ikiwa inaendelea, kabla ya hili jambo lililosababisha ligi kusimama, bado Yanga walikuwa wanaonekana wana changamoto katika eneo la mwisho. Pamoja na kwamba kulifanyika usajili katika kipindi cha dirisha dogo wa washambuliaji kama Ikpe tuliwaona, wameongezeka wachezaji kama Ditram Nchimbi, lakini bado hawakuonyesha kama wamekwenda kuwa solution ya changamoto za Yanga katika eneo la ushambuliaji. Na ndio maana bado leo tunamzungumza David Molinga kuwa ndio bado ndio mchezaji mwenye idadi kubwa ya magoli kwenye kikosi cha Yanga pamoja na kwa klabu ya Yanga kwa mujibu wa takwimu ya sasa.
Yani ndio mshambuliaji bora msimu huu kwa takwimu, yani utake usitake.
Hii yote inaonyesha kwamba bado Yanga wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji. Sasa kama mshambuliaji ambaye anatajwa kuwa ndio ana takwimu nzuri kuliko wenzake, lakini katika kipindi hiki kuna hizo taarifa za yeye kuongezeka uzito. Kwa hiyo unaona kwamba wana changamoto kubwa katika idara ya ushambuliaji kabla ya corona na baada ya corona. Nafikiri pia imedhihirika kupitia hii mechi ya kirafiki kwamba kuna kazi ya ziada inapaswa kufanywa kuhakikisha wanakuwa sharp
Nikiangalia kikosi cha Yanga kilichoanza leo, golini alianza Metacha Mnata, Juma Abduli kulia kama kawaida, Jafari Mohamed kushoto, Andrew Vincent na Kevin ndani katikati, Saidi Juma Makapu akachezeshwa leo nafasi ya juu kwenye kiungo, wakati paka ligi inasimama alikuwa bora zaidi akichezeshwa sehemu ya kati.
kwenye kiungo.
Nafikiri leo alikuwa anampisha Andrew Vincent. Haruna Niyonzima kama kawaida alikuwepo, Faisal Salum alikuwepo pia katikati, Ditram Nchimbi, Tarik Sefu alikuwepo juu pamoja na Mapinduzi Balama akiwa ametokea upande wa kulia.
Ni kitu kingine nafikiri Mkazuzu pia cha nyongeza. Ukitazama hata namna ya mpangilio wa kikosi cha Yanga leo, inawezekana pia kuna jambo ambalo linadhihirisha kwamba anachokiamini kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa na anachokiamini kocha mkuu ni vitu viwili tofauti.
Kocha mkuu
Kama unakumbuka kabla ya kocha mkuu kutua Yanga, Mkwasa alikuwa na taratibu zake na namna yake ya upangaji wa kikosi na wachezaji wake ambao alikuwa akiwapa nafasi kubwa kwenye kikosi chake kwa maana ya kuwaamini.
anawaamini,
Na ukifuatilia kwenye kikosi cha leo, sehemu kubwa ya wale wachezaji ambao yeye alikuwa na imani nao wakati ule ndio ambao amechagua kuanza nao.
ndo kaanza naye.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna utofauti, na naamini atakapokuja kocha mkuu atakaporejea kwenye majukumu yake, na yeye atakuja na ile ile imani yake. Kwa hiyo Unaona kwamba wakati mwingine pia namna ya uundwaji wa benchi la ufundi ambalo ameletwa kocha mkuu, akimkuta pia kocha mwingine yupo barabarani anaendelea na yeye na kazi zake, pia inawezekana inaendelea kuleta changamoto ya Yanga kushindwa kupata muunganiko mzuri kwenye kikosi chao.
Lamine Moro hayupo, Shishimbi hayupo, BM hayupo kwa Bernard Morris, wachezaji watatu muhimu.
Hayupo. Wachezaji watatu muhimu hao.
Nafikiri wale wangekuwepo labda mambo tungeona tofauti, kikosi kingebadilika sana.
Inawezekana, lakini kwa sababu unajua pia hoja ya msingi sana Mkazuzu sio Yanga kufungwa. Hii ni mechi ya kirafiki. Hoja ya msingi sana ni namna gani wamecheza, kwa kiasi gani wako vizuri.
Wako vizuri, yani
Unajua hata kama wangekuwa wamefungwa magoli matatu, lakini kuna namna ambayo wangeweza kuonyesha kwamba ni timu ambayo bado iko katika hali nzuri, lakini pamoja na magoli matatu, lakini bado pia hawakucheza vizuri. Labda ni kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya kirafiki, inawezekana
wamecheza na Transcamp lakini juzi walishinda 3-1. Sio kwamba ndio ya kwanza kabisa kabisa.
ya ndio ni mechi, maana yake ni mechi ya kwanza dhidi ya timu ambayo pengine labda ina changamoto kubwa ya ligi kuu.
Ni ya level kubwa.
Kwa hiyo tusubiri kuona.
Sawa, ukiangalia hata KMC nao pia walikuwa full zaidi pia na kikosi chao. Kwa naangalia hapa Kaseja alianza golini kama nahodha, Ali Ramadhani, Kevin Kijiri, Ismail Gambo, Abdalla Mfuko, Hassan Kaparata, Abdul Hilari, Kenny Ali, Charles Ilanfya, Emmanuel Mvuyekule pamoja na Sadala Alipangile. Hao walianza katika kikosi cha KMC, maana wako vizuri. Na hata kwenye upande wa mabadiliko unaona kama akina Aye, akina Salum Kabunda walianzia benchi, Seji, wote walianzia benchi na wameingia na walionyesha wana kitu cha ziada.
Sasa nimeiona pia nadhani pia inaendelea kudhihirisha kwamba Yanga wana changamoto kwenye eneo la mwisho. KMC katika idara ya ulinzi kuna makosa mengi tu yalikuwa yakionekana yakifanyika, lakini yalikuwa ni makosa ambayo hayawanufaishi Yanga, kwa sababu wakati KMC anafanya makosa na mchezaji wa Yanga atakuja kufanya makosa. Unakumbuka free header ya David Molinga akashindwa kutumia vizuri. Nakumbuka pia kuna kosa jingine la beki wakati nafikiri alikuwa ni Abdalla Mfuko kama kumbukumbu ziko vizuri, alikuwa anageuka katika eneo la katikati kabisa ya goli akaupitia mpira Ditram, lakini akashindwa pia kutumia nafasi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado kuna kazi ya ziada kwa Young Africans ya kuifanya.
Hii ni Sports Extra.
I said Paps Max, H Packer Max.
Mchezo wa leo ni mchezo wa kawaida tu, mchezo wa kirafiki ambao mwalimu hauhitaji katika programu zake baada ya mazoezi au takriban wiki mbili. Alihitaji michezo mingi ya kirafiki, na ndio maana tulianza na timu ya daraja la pili kutoka Lugalo pale, tukashinda goli 4. Tukaja kucheza na timu ya daraja la kwanza Transit Camp tukashinda goli 5, na hii ni mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni mwalimu alihitaji na ni kipimo kizuri kwetu. Mchezo ulikuwa mzuri, kila mtu ameona, wachezaji wamejaribu kuonesha kile ambacho mwalimu amewafundisha, na pia tunafurahi kwamba wachezaji at least wameanza kuwa na shape ya kuelekea ligi kuu Tanzania.
Na imekuwa nini hasa siri ya mafanikio katika kipindi cha muda mfupi? Wachezaji wenu wameweza kuelewana haraka na kuwaadhibu Yanga.
Kikubwa ilikuwa ni ambazo mwalimu alizitoa wakati wa mapumziko ya corona. Walizifuata na wachezaji wengi walikuwa wanajiweka vizuri. Ukiangalia hata kapteni wetu Juma Kaseja alikuwa na program anaendesha pale
Anwar Binde naona ametoweka hapa ghafla, lakini anasema siri ya mafanikio imekuwa ni programu ambayo mwalimu aliitoa na wachezaji wakafuatilia ama wakaitekeleza kinaga ubaga programu hiyo kwa uadilifu kabisa. Na amemalizia akisema Juma Kaseja alikuwa anaendesha program pale Escape One pengine Binde.
Ya, ni kwa sababu unajua alitoka majeruhi, kwa alikuwa anahitaji kujiweka fit, na kuna baadhi ya wachezaji wa KMC wakawa wanaungana naye na imetusaidia kuwaweka fit katika muda wote, na hata mwalimu alipokuja basi walianzia pale alipoishia kapteni wetu na baadhi ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi wanakaa mjini hapa na baadhi ya wachezaji kama Seji, Jean Baptiste Mugiraneza hawakuondoka. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wote wa kimataifa walikuwepo na walikuwa wanaendelea na program. Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa kwa walimu kupiki, na unaona kabisa walimu wameingiza vitu vichache na timu imeingia na flow inaonekana. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi kuelekea michezo yetu 9 na mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya Ruvu Shooting ndio mchezo wa kwanza. Kwa hiyo haya yote yameshapita na michezo ya kimataifa ya kirafiki itaendelea. Tutacheza na Simba na Azam hapo hapo mbeleni, lakini yote ni kujiandaa tu, wala matokeo haya tuyatilii maanani, yameshapita, maisha yanaendelea.
Lakini Anwar Binde, mmekuwa mkiwafunga Yanga mara kadhaa hata katika michezo ya ligi. Nini imekuwa siri?
Nadhani ni maandalizi mazuri.
Ya msimu uliopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuendeleza, kwa sababu kama kuna timu inatoa upinzani kwa timu kubwa kama hivi, basi maanake soka letu linapanda, viwango vya wachezaji vinapanda, ndio maana unaweza kukuta level ya wachezaji wa Yanga na wachezaji wa KMC inakuwa imepishana kidogo, na hiyo ni afya ya maendeleo ya soka letu. Kwa hiyo ni kitu kizuri mimi naona, na wala sio KMC, timu nyingi zinasumbua, lakini matokeo tu yalikuwa hayawi upande wetu, lakini ukiangalia tunavyocheza, organization ya timu inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia labda kasi hii itaendelea baada ya mechi hii.
Mbali ya kuwa tu mwanahabari wa habari za michezo, lakini pia ni mchezaji wewe. Mchezo uliopita wa waliooa na siooa ulishuka dimbani, umewatazama Yanga, nini kwao ilikuwa mapungufu?
Mimi ni afisa habari, ni afisa habari wa timu na ni mtu wa takwimu, kwa hiyo si mtu wa tekniki sana. Nadhani swali hilo mwalimu angelijibu vizuri au nyinyi wachambuzi hapo sio mngelijibu vizuri, lakini siwezi kuongea mapungufu ya
Lakini umekuwa mtakwimu wewe, umeona ulikuwa wakati unakusanya takwimu zako.
Labda naweza nikaongea kama Anwar Binde, sio kama afisa habari wa KMC. Kama Anwar Binde, Yanga bado hawako vizuri hasa kwenye upande wa fiziki.
Naam.
Naona muda ambao wamekaa katika mazoezi yao bado hujakuwa mwingi, lakini naamini mwalimu wao hata ameliona hilo, nadhani watarudi katika pace yao, kwa sababu ukiangalia physical battle kati ya wachezaji wa KMC na Yanga, KMC nyingi walikuwa na ziwini na wanaondoka na mpira, na hicho ambacho nimekiona kwa tofauti kwenye mechi ya leo.
Bana, asante sana na hongera kwa kazi nzuri ya kukusanya takwimu.
Shukrani sana bwana.
Bana, asante sana afisa habari huyo Anwar Binde, lakini pia kama mchezaji wa timu zile za waandishi wa habari wanasakata kandanda na ni mzuri sana kwenye kusanya takwimu, akizungumza nami moja kwa moja. Asante sana Anwar Binde kwa muda wako. Lakini hili tatizo kitaalamu likoje? Carlos Kasa ni mwalimu wa viungo wa wachezaji, anazungumza kuhusu wachezaji tutarajie kuona wengi katika ligi kuu wakiwa wameongezeka uzito na pengine kiwango kile bora tusikione katika ligi. Carlos Kasa, mwalimu wa viungo, amezungumza.